Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo nina darasa zuri. Darasa la leo ninasema hivi kwamba mbinu kuu 10 utakazotakiwa kuzitumia ili uweze kushinda tabia ya pornography. Inawezekana una tatizo kubwa la kupenda kuangalia picha mitandaoni, kujichua. Wa vijana wengi, wanaume wengi, wanawake wengi, sasa hili limekuwa ni tatizo kubwa ya kuangalia picha, video mitandaoni, ambao tunasema kwa lugha ya kitaalamu pornography, na wameshakuwa waraibu au walevi wa hayo mambo. Kumbuka tabia hiyo itakupeleka pabaya, itakutenga na Mungu, utakuwa unajichua na muda mwingine utakuwa unafanya mapenzi ya hata jinsia moja kwa sababu ya tabia ya kuwa unaangalia picha za ajabu mitandaoni. Sasa leo nataka nikufundishe unawezaje uishinde hiyo tabia, kwa sababu hicho ni kitu ambacho kinaweza kikupeleke pabaya, kiwe ni tabia sugu na ambacho baadaye kuja kukishinda iwe ni changamoto kubwa kwenye maisha yako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Waefeso 6:12 anaweka wazi kwamba lazima tuwe tayari kushinda, kwa sababu vita yetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unachokiona hicho, unaona ni kama unaangalia tu, unaona tu ni picha tu, ni video tu, lakini kuna roho za giza zinazolenga kuwateka Wakristo wengi na watu wengi duniani ili kuwatenga na Mungu. Sasa vitu gani ufanye ili uweze kuepukana na tabia hiyo ambayo itaweza kukupeleka pabaya? Kitu cha kwanza, mtegemee Mungu, sio uwezo wako mwenyewe. Yeremia 17:5 anakuambia hivi kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Watu wengi tunahisi binadamu wanaweza kutusaidia kwenye mambo fulani fulani. Ni kweli kuna michango wanaweza kukusaidia, lakini akili yako na fahamu zako lazima mtegemee Mungu. Mungu ndo atakayeweza kuwabadilisha wanadamu kuwa watu sahihi au kuwa watu wabaya. Ndio maana tunapojitenga na Mungu, yule yule binadamu ambaye uliweza kumwona yuko sahihi anaweza kubadilika. Lakini unapokuwa vizuri na Mungu, hata yule adui Mungu atakupatanisha naye. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kufanya, tafuta ukombozi. Kumbuka hauko peke yako. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 34 anakuambia hivi kwamba yeyote atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Unachotakiwa kuweza kukwepa huo uraibu na utumwa wa kufanya au kuangalia pornography, jitahidi kwenda kanisani kukombolewa, jitahidi kuomba msaada wa kiroho, jitahidi kusoma Biblia sana, jitahidi kuomba mchungaji, hata mshauri wa kiroho ili aweze kukuombea na kuweza kukukomboa. Lakini kitu cha tatu, tambua vichochezi vya hisia. Tambua vichochezi vya hisia. Ndio maana ukisoma kitabu kizuri cha Samueli wa pili mstari wa 11 inaonyesha ile hadithi ya mfalme Daudi, jinsi alivyoweza kuchochewa na tamaa kwa sababu alimwangalia mwanamke akajikuta ameshasisimka na kutenda dhambi. Lakini pia fikiria vizuri tu ni kwa namna gani Yusufu aliweza kumshinda mke wa Potifa ambaye alitaka wafanye zinaa. Kwa hiyo kumbe kuna vitu au mazingira au kuna mambo unaweza uyafanye kumbe yachochee. Kwa mfano, unapenda kuingia sana mitandaoni na bila kulenga kitu fulani. Kwa mfano, upo mtandaoni utajikuta mara picha fulani mbaya inaonekana pale. Lakini ukiweza kuepuka vile vishawishi, rafiki yangu, utaweza kushinda hiyo tabia. Kwa sababu watu ambao unakuta tabia huwezi ukaishinda ni pale mazingira ya ile tabia yanapozidi kukuchochea. Mfano, unataka uache tabia ya kunywa pombe, lakini mazingira yako makubwa sana ni ya pombe, marafiki zako wakubwa ni walevi, au upo karibu na barmaid, au una urafiki naye, au una mahusiano naye. Kwa hiyo mazingira ya hivyo yanaweza yalete changamoto ya kukiuka au kukwepa ile tabia. Kwa tambua vichocheo vya hisia zako na jaribu kuvikwepa, kuwa mbali ili visije vikakudhuru. Lakini kitu cha nne, hakikisha unafanya mwili wako tuseme unautesa. Nikiwa na maana gani? Unajua mwili huu ndo unakuaga na sauti na mihemko.
Ndio maana sana sana huwa inashauriwa kufunga, inashauriwa kucrucify, yani kuhakikisha mwili wako unaukatilia mbali na tamaa zote za mwili. Ndio maana ukisoma kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 43 hadi 47 nakwambia kwamba lazima uwe tayari kusulubisha mwili wako na sio kuukubalia kwa kila kitu unachokihitaji. Lakini cha tano, kuungama na kuwajibika. You have to confess your sin na ku be transparent, kwamba hii naungama dhambi na hakikisha sitoirudia, kwa sababu kuungama dhambi sio issue. Kuna watu wengi wamekiri makosa yao lakini hawajawahi kuyaacha. Kuna makosa mengi tunayafanya, tunajitamkia tu kwamba tunahitaji kuyaacha lakini hatujawahi. Kwa hiyo kumbe lazima uwe tayari kujiwajibisha mpaka unahakikisha lile tatizo linaondoka. Ndio maana kusoma kitabu cha Yakobo 5:16 anakuambia ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi ili mpate kuponywa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi ili mpate kuponywa. Lakini kitu cha sita, uwe tayari kukariri neno la Mungu. Uwe tayari kukariri neno la Mungu. Neno la Mungu ukiwa nalo, ina maana inakuwa ni taa ndani ya maisha yako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5 anakuambia ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Lakini pia ukisoma kitabu cha Zaburi 119:11 anakuambia moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa sababu anaendelea kusemaje? Kupandikiza neno la Mungu moyoni mwako kupitia kukariri neno la Mungu, ina maana hiyo itakupa nguvu kubwa ya kiroho, ngao, ngome, lakini pia na uwezo wa kuyashinda majaribu. Lakini kitu ambacho kinaendelea pale pia ni ukiona kitu cha saba, lazima uwe tayari kujazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, rafiki yangu, hakuna kitakachoweza kukushinda. Ndio maana unaweza ushangae mtumishi wa Mungu yupo anaombea watu mbalimbali, wanawake mbalimbali, na wamevaa nguo za ovyo na hawezi akawatamani. Kwa sababu gani? Ina maana Roho Mtakatifu anamuondolea ile kiu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunaye, lakini hatuwezi akatusaidia kama sisi wenyewe hatujawa tayari kumpa nguvu kwa kusoma neno, kuishi maisha masafi na kuamua kubadilika na kuziacha njia zisizofaa. Ndio maana nakushauri soma kitabu cha Wagalatia 5:16 hapa inavyotuonyesha kwamba tuendelee kwa Roho na kamwe hatutozitimiza tamaa za mwili. Lakini kitu cha nane, fanya agano na macho yako. Fanya agano na macho yako. Macho huwa ni mlango. Macho huwa ni njia ya kupitisha taarifa. Macho, masikio huwa vina nguvu kubwa ya kuweza kutupeleka njia sahihi au njia si sahihi. Ndio maana nikakufundisha kwamba unapoingia mitandaoni kuna wakati macho yanaangalia kitu. Kwa hiyo kwanza ni kuepuka mitandao au sehemu ambako unaweza ukutane na vitu visivyofaa. Hata kama ukikutana navyo, basi uwe mwepesi wa kukimbia na kujitenga navyo, kwa sababu muda mwingine macho huwezi ukayazuia. Lakini kama kuna uwezekano wa kutoelekea au kutofuatilia mtandaoni sehemu ambako unaweza upate uchafu huo, basi utajikuta ni mwepesi kushinda. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ayubu 31:1 inakwambia hivi kwamba nimefanya agano na macho yangu, basi ningewezaje kumwangalia mwanamwari? Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakusaidia ili kukuepusha na jambo ambalo lingekuwa baya na tabia ambayo hiyo ambayo ingekuwa mbaya. Lakini kitu cha nane, fanya agano na macho yako. Ndo hiyo tumesema namba 8. Lakini namba 9, unachotakiwa kufanya ni kuinuka na pale unapoanguka. Inuka pale unapoanguka, kwa sababu sisi wanadamu huwa ni wepesi sana kujikuta tunaanguka kwenye majaribu, ni wepesi sana kutamani, ni wepesi sana kujikuta hatuenendi katika njia inayompendeza Mungu. Lakini ukisoma kitabu cha Mithali 24:16 nakwambia mwenye haki ajapoanguka mara 7 atasimama tena. Hukumu inaweza kukutenga, lakini kumbuka wewe ni kiumbe kipya katika Kristo. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Inatufundisha nini? Kwamba unapoanguka usikubali kusema sasa hapa nimeshaanguka, ngoja niendelea kutenda dhambi. Hapana, rudi, Mwamini Mungu na hakikisha kwamba atakusamehe, naamini atakusamehe kwa sababu yupo Yesu ambaye alikuja kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Hatua ya mwisho kabisa, tumia kanuni ya Breath Method. Kuna kanuni ya Breath Method. Hii ni kanuni ambayo ni ya ndani ya Kiingereza, lakini itakusaidia sana. Kanuni hii inasemaje? B inamaanisha ni breathe deeply. Breathe deeply ina maana kwanza ni pumua kwa nguvu. Hiyo ni kanuni ya kuweza kuondokana na tatizo hilo. Ukishamaliza kupumua kwa nguvu, kuna L, remember the truth, ina maana scripture. Anza kukumbuka ukweli, ina maana maandiko matakatifu yanasemaje juu ya dhambi, juu ya hiyo tabia ya uraibu au pornografia. Lakini A inamaanisha ask for help, omba msamaha, omba msaada, ambayo pale tunaweka ni kuomba, pray. Unapoomba ina maana Mungu anakusaidia, Roho Mtakatifu anaingilia kati na anaweza kukuepusha na kile kitu. Lakini C, call or text your accountability partner. Uwe tayari kuanza kumpigia simu au kumtext yule partner au mwenzi wako ambaye ni sahihi, kwa sababu watu wengi tunaweza tujikute kwa sababu aidha ni umbali kazini, badala ya kujikita kwenye kutengeneza uhusiano wa karibu na yule mwenzi wetu, hata kama yuko mbali, tunajikuta basi tunaishia kuangalia mitandaoni, kujichua ili tuweze kuepuka na tatizo labda la tamaa ya zinaa. Kumbe tunaongeza tabia chafu ambazo zitaweza kuja kutuharibia. Lakini hii ni escape the situation, uwe tayari kukimbia lile tatizo, sababu usipoamua wewe mwenyewe kulikimbia tatizo haliwezi ikaondoka lenyewe. Watu wanaohangaika na tabia zisizokwisha au tabia zisizopona si kwa sababu wao hawawezi, ila wenyewe hawajaamua na hawajawa tayari kujiadhibu pale wasipofata kile kitu alichojiwekea. Na mimi kuna tabia nyingi sana ambazo nilikuwa nazo ambazo nilikuwa sizipendi, lakini baada ya kumchagua Yesu na kumtumikia, basi ikabidi nipambane nazo. Na Mungu ni mwaminifu. Unapotafuta kwa bidii kuacha tabia chafu, hakikisha kuamini kwamba Mungu atakusaidia. Kwa hiyo mwisho wa mwisho nataka nikwambie na nikukumbushe kwamba siku zote unapoanza kuapply au kutumia kanuni za Biblia, basi jua hapo ndipo njia yako itaanza kufunguka. Lakini pia kumbuka, ushindi unawezekana kupitia katika Kristo, yeye anayetutia nguvu, ukisoma Wafilipi 4:13. Lakini tofauti na hapo, ina maana hatuwezi tukawa huru na kujitenga na mitego ya pornografia na kuishi maisha yasiyompendeza Mungu. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Hakuna tabia yoyote usiyoweza kuishinda ukiamua leo. Tutafute kama ukiwa hauwezi, tutakufundisha mbinu, lakini pia tuna vitabu, tuna ushauri utakusaidia. Lakini pia tupo ushauri wa mahusiano, tuna ushauri wa imani, ndoto, tuna ushauri wa utajiri, mafanikio, uongozi, mvuto na kuwa nyota hapa duniani. Lakini pia tuna ushauri juu ya imani na kuwa watu wakuu hapa duniani. Usiache kutuma maombi yako 12, usiache kuzidi kumpendeza Mungu na kuishi maisha ya kumpendeza na kuacha kila tabia chafu ambazo ni kifu kwa Mungu, kwa sababu mshahara wa dhambi siku zote ni mauti. Asante sana. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.